Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na Posh Queen. Hii imetokea baada tu ya Posh Queen kudai ya kwamba baada ya kuachana na mume wake kipenzi yule Mnigeria, ilimchukua wiki moja tu kupata mpenzi mpya. Ni kama Jumatatu ya leo, Jumatatu nyingine ile alikuwa na mpenzi, yani ilimchukua siku 7 tu kupata mwanaume mpya. Lakini Juma Lokole imemfanya azungumze na kutia neno baada ya kauli hiyo ya Posh Queen. Amekuja na kutaja mastaa wenye muonekano mzuri, yani ukimtazama star unasema kabisa huyu hana mtoto, huyu ana mtoto, huyu hana mtoto. Sasa listi hiyo Juma Lokole, Esma Platnumz amemkataa, yani amemkana live. Sasa tumsikilize Juma Lokole amefunguka nini kwenye listi hii.
Kajua kujitunza Posh Queen, maana ana mtoto lakini ukimuona kama hana, yani kama wewe Dida hivi.
Eh, kama hana. Mm.
Dida mtu kuangalia haraka haraka huna
Mi
Kama ana mtoto
wewe mtoto.
naulizwaga sina mtoto.
eh.
Kuna wewe, yani kuna watu ambao mimi niwape maua yao wamejua kujitunza.
Mm. Mm.
Kama ambao kama vile hawana watoto.
Mm.
Ay, kama wana watoto, Dida maua yako chukua.
Mm.
Kuna Posh Queen pale ninamuona, kuna
Mm.
Hata Esma naye.
Esma anajulisha na mtoto mmoja wawili.
Esma yani kwa mtoto mkubwa vile yule nani wa kwanza yule.
Yule wa kwanza Esma.
Yani kama ukiambiwa kama anataraji peke yake.
Sasa nikwambie kitu, Esma ukimuona unajua kabisa Esma na watoto. Yaani hauwezi kujua idadi yao kwa sababu nikwambie kitu, Esma unaweza kujua kabisa ana watoto, lakini huwezi kumfanisha Esma na Zamaradi Mketema.
Huwezi kujua kama ana watoto wawili. Ana watoto. Zamaradi.
Ukimwangalia Zama hivi akija tu pap, unajua hana watoto.
Unajua ana kumbe chuma kina wangapi?
Huyu Salma msoma taarifa ya habari ndani kwetu,
Salma naye.
Huwezi kujua.
huwezi kujua kama ana mtoto pia. Nani yule Salma mwingine yule anaitwa Salma nani? Salma nani yupo na Mishi, nani yule?
Msangi.
Salma Msangi.
Salma Msangi
Mm.
Salma Msangi hujui ana watoto wangapi?
Nana ana watoto watatu
Watatu sijui.
Watatu. Ni kujitunza. Umeelewa vizuri?
Mm.
Kujitunza.
Kujitunza.
Juma Lokole ameendelea kuelezea na kutaja listi hii kama anavyoendelea kutaja jamani.
Miguel, unamwona Miguel anavyojiweka.
Yeah, ana mtoto lakini huwezi kujua kama ana
Huwezi kujua kama
Huwezi jua kama ana
mtoto.
ana mtoto
mtoto. Kwa hiyo yani kuna watu fulani hivi ukiwaona, na kuna mwingine ukimwona unajua kabisa huyu shangazi.
Mimi nimeshasafiri na Samira.
Nani huyo Juma wewe?
Ninaambiwaga mimi na wewe huyu mdogo wako.
Unaona sasa.
Yaani hakuna mtu anayekubali kama mimi mtoto wangu.
Unaona sasa raha kujitunza vizuri na sijui ni uraji, sijui ni mazoezi
Mm.
Inategemeana na
au mwili wa mtu, udongo,
Udongo wa mtu tu.
mwili tu wa mtu.
Mm.
kwa sababu ni mama yetu Tanasha,
Hata Tanasha huwezi kujua.
Tanasha.
Hamisa.
Mm.
Hamisa kuja hivi pop, huwezi kujua kama ana watoto wawili.
Zari unaweza kujua?
Zari kwa sababu Zari unajua kinachokufanya kitambulisho chake kinachofanya umjue. Zari labda tuseme kaji vile kwa sababu alivyojitengeneza.
Kajiweka vile kama mama.
Mm.
Zari sio kama mama.
Tambo.
Sio kama mama. Zari ukimwangalia labda sura yake inaweza kujulisha labda ana age fulani, lakini ukimwangalia kwa haraka haraka huwezi kujua kama ni ana watoto kwa sababu vile alivyojiweka yeye.
Mm. Mm. Haya, kuna mtu
Hiyo ndio listi ambayo ameitaja Juma Lokole, nadhani umemsikiliza hapo. Anadai Zari the Boss, ukimtazama hivi kwa karibu unajua kabisa huyu ana age fulani, lakini amemkataa rafiki yake kipenzi ambaye ni Esma Platnumz akisema kwamba Esma bana, yeye kiukweli anaonekana na watoto, lakini ambao amewataja ni kama Tanasha, Hamisa Mobetto, Posh Queen mwenyewe mnyama, lakini kuna nani mwingine huyu Salma Zamaradi Mketema na wengine wengi tu. Na wewe unaweza kudondosha maoni yako hapo chini. Je, nani unaweza ukamtazama ukamwona kama vile hana mtoto kama ilivyokuwa kwa hao ambao amewataja Juma Lokole? Maoni yako ni muhimu sana, lakini subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Kupitia ukurasa huu wa Wasafi wameweza kutaja na wao wameweza
mwingine.
Na ni kama wewe Dida hivi.
kufunguka mambo mengi sana.
Dida mtu
Kama huyu hapa, yeye alikuja akasema kwamba huyo Dida ni muongo bana, anaonekana kabisa mkolechi. Huyo Dida yeye hatumtoe jamani. Wadau wameanza kumkataa Dida, lakini huyu hapa akasema kwamba mashangazi tujuane jamani, na mimi pia. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Juma nimekupenda kweli. Esma unajua kabisa ana mtoto, umesimamia ukweli, hujaangalia urafiki wako.
Lakini huyu hapa akasema kwamba mimi pia huwezi kujua kama nina mtoto, sema kuzaa mapema kuna raha yake nyie. Yeye pia hawezi kujua kabisa, huwezi kufahamu kama na mtoto. Lakini huyu akaja akasema kwamba haya mashangazi tujuane. Huyu hapa akasema ukorofi na mimi pia. Lakini huyu akaja akasema kwanza kuanza mapema, kuzaa mapema kuna raha yake sana. Pia kujifunza kufanya mtu awe na mtoto kila siku. Usimtumikie sana jamani, kuwa na mmoja na hapo wengine watakuja tu, na hela pia zinasababisha. Yaani moja ya kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe uonekane upo smart, yaani ukiwa unatembea ni kama vile hauna mtoto, ni pamoja na kujitunza, kuzaa mapema. Pesa na zenyewe zimehusishwa kwenye moja na mbili. Lakini nawe nakusihi, andika maoni yako hapo chini, tukiendelea kujuzana hiki kinachoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Posh Queen ndo amesababisha yote haya. Juma kuja kutaja listi na kumkana rafiki yake kipenzi ambaye ni Esma Platnumz, lakini pia Zari the Boss Lady hayumo kwenye listi hiyo. Ukimtazama Zari the Boss Lady unaambiwa, unamuona kabisa Zari ana watoto, lakini ni mtu ambaye ana age fulani. Andika maoni yako hapo chini.